Durban, nikarudi tena vile vile Durban pale. Durban pale nikakaa, nikawa nimekaa sasa
Sasa Durban ulikaa ulifanya nini sasa? Ulikaa muda wote. Ulikuwa na kazi gani ya kufanya?
muda huo sina kazi ya kufanya, kazi ndo zile zile tu kwa washikaji pale nini, unafanya fanya matukio ya wizi nini, unga tena nimerudia.
Kwa hiyo ulikuwa unakaa kwa washikaji tu.
Nimerudia tena kwa sababu muda mwenyewe nilokuwa nimekaa ule sio muda mrefu sana. Kwa hiyo nilipofika kule nikarudia tena kuvuta. Kwa hiyo nikawa nafanya tu mambo tu ya wizi nini nini.
Wizi ilikuwa si nataka story sasa, wizi ilikuwaje? Nilienda kuvamia nyumba fulani, nikafanya hiki, nikafanya. Ndio tunataka hizo stories zenyewe hizo.
Pale ilikopo wizi wangu mimi nilikopo navamia nani maduka unavunja pale maduka ya watu nini, unavunja unachukua vitu unakwenda unauza, kwa sababu si unavamia usiku ambako wale wamefunga. Sio kama labda unawavamia mchana. Usiku wakifunga unavunja, unaingia unachukua vitu. Kwa hiyo asubuhi wao wakija wanakuta, umeona, wanakuta tayari washaibiwa. Sio kama labda nilikuwa nafanya matukio yale mchana.
Na inajulikana matukio ya wizi ni usiku.
Matukio ya wizi usiku. Na mara nyingi wanakuwa ile vile maduka yale yamekuwa yamefungwa, hamna mtu. Kwa hiyo pale unafanya matukio yale, yani ikawa ndo matukio yale endelezo mpaka nikawa naenda jela nini. Naenda jela muda mwingine natoka kwenda natoka, nimekaa kwa muda mrefu ile mpaka nikaja tena kupanda tena meli yani. Nilivyokaa nilivyoona la nimechoka sasa, hapo maisha yenyewe siyaelewi, na unga tayari ushanivuruga, nikaona da mimi sasa nilichokifuata sasa mimi nimefuata maisha, lakini nakuwa nachokifanya ni sicho yani nilichokifuata. Kwa hiyo nikaona ngoja nipande meli hii niende nifanye malengo yangu ambayo niliyoyakusudia, kwa sababu mimi nimeenda kule kwa kupanda meli, yani nimekusudia mimi nimetoka huku mimi nikapande meli niende Ulaya, maisha yangu ili baadaye yawe mazuri, nisaidie familia yangu nini. Lakini sasa baadaye najikuta nafanya mambo yani ambayo ile tofauti kinyume yani na vile nilivyo makusudio yangu yani.
Makusudi yako.
Makusudio yangu. Kwa hiyo nikaenda tena nikapanda tena meli nyingine. Umeona? Hiyo meli sasa hiyo tulipanda watu kama sita hivi. Hiyo tumetoka nayo pale Durban mpaka Senegal, Senegali. Senegali pale napo vile vile ikawa kwa sababu kuna wengine waliwahi kuchimbuka mule melini walionekana. Kwa hiyo sasa ikawa ina maana wale sasa wakaanza kutafuta mule, wakaona hawa wamechimbuka wawili au watatu, kuna watu wengine wakanani, mpaka wote tukawa tumepatikana, tulikuwa watu sita mle.
Patikana.
Kwa hiyo tulipopatikana wote sasa pale Senegali tena pale ikawa tena hatujapita pale. Ina maana vile vile tukarudishwa tena South Africa. Tumetoka pale Senegali tukaenda transit pale Bamako, wanaita Bamako si Mali ile. Tulipotoka pale tukaenda Abidjan, Ivory Coast. Ivory Coast tukarudishwa tena South Africa. South Africa pale tulipofika tukaenda tena sehemu moja inaitwa Lindela, tumepelekwa pale pale South Africa wana kempu yao wanaita Lindela.
Alindela inajulikana.
Pale kwa pale tumekaa kaa pale wa Mozambiki pale wanaondoka siku ya Jumatano pale. Kwa hiyo tukachanganywa sisi, tukarudishwa Mozambiki, lakini kipindi hicho sasa hatujafika tena Mozambiki. Njiani mule mule, sehemu yenyewe hatari manake unaruka kwenye treni muda mwingine yani. Ili usiende kule Mozambiki ina maana inabidi uruke kwenye ile treni yani. Unaweza ukaruka usiku yani, muda treni linatembea ile kicha kicha kicha, alafu unaruka hujui kama labda utajiingiza kwenye kisiki au kwenye nini, yani unaruka ile, yani una riski tuseme yani. Kwa sababu urukaji wenyewe unajitupa tu nje. Lakini Mwenyezi Mungu alinisaidia, sijaweza kuumia wala sijaweza kufanyaje yani, nimechubuka chubuka tu nini. Tulipofika nje pale tukaenda sehemu moja tukalala usiku tena hiyo hiyo.
Mko na wenzako.
Na wenzangu wote tumekutana yani. Yaani huyu alikuwa anaruka hapa, yule anaruka pale, yule anaruka pale, bahati nzuri wote baadaye wote tukakutana.
Na askari walikuwa hawapo ndani.
Askari wapo, sema askari wakenda huku, nyinyi mnaruka huku. Yaani mnakuwa mnabishana bishana nao ile.
Wao kenda huko, nyinyi mnaruka huko. Umeona? Wote tukakutana ni kweli, tukapanda tena treni nyingine tulipotoka pale tukaenda tena Johannesburg. Johannesburg pale ndo tukaachana sasa, kila mtu bana, mimi naenda zangu Pretoria, mimi sijui naenda zangu Durban, mimi naenda hivi, kila mtu kila mtu tena kimpango wake pale.
Kimpango wake.
Umeona bwana? Kwa hiyo baada ya pale mimi nikarudi tena Pretoria. Pretoria nilienda kwa sababu ndo alikuwa ndugu zetu wengine walikuwa kuwepo kule. Nikaenda Pretoria kukaa pale, nikaenda pale nikawa nafanya matukio yale yale nilikuwa nafanya kule Durban tena, nimerudia tena yani kuvuta.
Utaunga tena.
Nimerudia tena kuvuta yani pale nikawa navuta sasa, ule unga unanipeleka ovyo. Maana paka malengo yangu yenyewe nayotaka yani yale sifuatilii ina maana yani kwa sababu ya unga tu yani. Ndio maana nikaona unga sio kitu kizuri kabisa. Yani ina maana kimetuchelewesha sana kwenye maisha yani unga. Kwa sababu ya uvutaji wa madawa umetuchelewesha sana, hata yale malengo yetu tuliokusudia Yote yanapotea yani kwa sababu ya unga, kwa sababu unakuwa unafanya mambo ya ajabu kabisa yani, mambo ambayo kwenye kibinadamu yani inakuwa na maana Hayakubaliki sana.
Yote napotea. Hayakubaliki. Aha, tuendelee.
Umeona bwana, nilirudi zangu pale Pretoria nikakaa, nimekaa pale. Sasa pale nilikaa kwa muda mrefu lakini nilikaa pale kwa muda mrefu sana yani mpaka nikaenda tena jela pale, nikamatwa na bangi pale. Nikamatwa na bangi nikaenda nikakaa jela kama miezi 10 hivi.
Na sasa ndani ya miezi 10 story ya humo jela ilikuwaje?
Jela? Jela ndio hivyo, nimekaa tu, nimekaa na Wazulu.
Haukuwa mnamba namba wewe?
Mimi namba namba sijakuwa kwa sababu namba zile sio wao wenyewe ndio mambo yale yanawahusu ya mambo ya kinamba namba. Sisi tunakuwa tu ya juu yale.
Maisha jela ilikuwaje humo ndani?
Maisha ya jela. Maisha ya jela kama kawaida tunalala kwenye vitanda kule, unajua kule jela zao wanalala kwenye kama boarding fulani hivi.
Tofauti na za kwetu.
Mnakuwa mnaishi. Sema mambo ya ugomvi hapo kwa sababu jela si unajua jela kila mtu kashachanganyikiwa. Kuna siku nishakuwa napigana sana mule ndani. Pigana nao sana mpaka leo wenyewe wamenizoea baadaye wakawa sasa wao sasa wanatuogopa. Wanatuogopa kwa sababu niliwakuta Watanzania nao kama wawili hivi. Tuka kwenye selo ile tupo watatu, ina maana sisi kampani yetu ndo wale. Kwa hiyo yani ikawa tunagombana nao sana, gombana nao sana mpaka wakaja kutuzoea kabisa. Ina maana yani mpaka wakawa yani hawatuletei mambo ya nini tena. Eti kusema sijui labda mchezo mchezo sijui labda tutanie tanie sijui unajua.
Mchezo mchezo.
Hao bwana Tanzania wachana nao. Hao wenyewe wamepinda vile vile yani hawaogopi lolote hao. Hao ukiwazingua wao wenyewe wanakuzingua vile vile. Kwa sababu wao wenyewe nje sisi tunaishi nao pale, hata nje wanatujua. Kwa hiyo hata ina maana ukienda kule ndani na maana wengine wale unakuwa unakutana nao. Mnakuwa mnaendelea vile vile. Wengine chuzi wangu vipi achuzi? Basi mkikutana mule tena stories zinaendelea vile vile. Maisha yanaendelea. Nilikaa pale kama miezi 10.
Leta habari, leta habari, leta.
Kama miezi 10 hivi kesi ilivyoisha ile nikatoka. Nilipotoka pale nikaja, nilipotoka nje tena vile vile nikawa naendelea navuta.
Madawa.
Navuta madawa, navuta navuta. Nilipotoka pale sasa nikaondoka tena nini, nikaenda tena Durban. Nilipotoka pale Durban, sema kipindi hichi sasa Durban pale nikawa sijakaa sana kama kipindi cha nyuma kile. Nikapanda meli. Ni hii sasa hivi ile meli sasa nitoka nayo nilienda nayo Asia huko.
Bara Asia.
Bara Asia huko. Nimeenda nayo kwanza tumepita nini Madagascar. Sema Madagascar hatujaingia pale yenye Madagascar, yani tumeipita tu kama ile Madagascar sisi. Mikondo mikondo ile sijui Mauritius wapi. Nikaenda nao mpaka Singapore. Singapore pale tukakaa kaa pale, haijafunga pale besi pale. Imefunga anchorage kakaa kama wiki hivi. Wiki tulipotoka pale tukaenda China.
Bado mjijulikana hamko ndani nyewe.
Sisi hapo tayari ushachimbuka hapo kabla ya hatujafika kule.
Sasa ngoja tuambie sasa ulichimbukaje?
Hapo nilijisahau kidogo. Yaani tulipopanda pale meli tumekaa machimboni mule kama siku 7 hivi. Siku 7 zile nikatoka.
Tulipotoka nini wale ndo wakatuona wazungu, nyinyi mmepata nini huko? Nikamwambia Stowaway bwana. Stowaway mmetoka wapi nyinyi? Nikamwambia sisi wa Mozambiki. Hatusemagi wa Tanzania muda mwingine yani ukivuka unasema Mozambiki tu. Basi mmetokea wapi nyinyi? Mmefuata nini mmelini? Nikamwambia maisha bwana. Sisi tulipotoka huko tunaongopa tu wazazi wetu wamekufa nini, vita nchi yetu na vita nchi yetu.
Waliuliwa kwenye vita.
Kwa hiyo sisi huko ugomvi, kwa hiyo ina maana sisi maisha yetu mabovu. Kwa hiyo nataka twende nyinyi mkatuache popote kule, ili mradi maisha yetu turekebishe tu. Ikabidi pale tukachukuliwa tukapewa nini chumba ni kwa sababu tulikuwa mimi na mwenzangu anaitwa Hamisi Mwenye Kambe, mtoto wa Kitanga, watu wawili yani. Tukagawa chumba tukawa tunaishi pale. Tunapeletewa chakula nini huko, meli tunaondoka nayo. Tumetoka pale Singapore kama mwendo wa siku 9 hivi mpaka China. Tulipofika China pale sasa, wale si tukifika ile besi wakawa wanatufungia wanatufungia nini kufuli ile kitasa kile wanatufungia sisi, ili tukawa tunaletewa chakula.
Chini.
Vile vijiko walivyokuwa wanatuletea vyakula vile ndio tukafanya tukabomolea ule mlango ule. Tumevunja ule mlango saa 9 usiku tukawa tumekimbia sisi mle melini. Tumetoka, tulipotoka nini tukaangalia tukaona wenyewe wamejisahau, wamejipindua pindua kwa wengine wapo kule mbele kule kwenye achi zile wanakopakia pakia mizigo kule wamejisahau. Kwa hiyo tulipotoka sisi tukazunguka huku nyuma huku ya ile kibini, wenyewe wanaita chief side huku, tukazunguka huku upande wa baharini, tukatokea tena huku tukaruka mle besi mle. Tukaruka besi mle, hao tunaondoka, hawajatuona wala nini. Sasa kuna hiyo China hiyo.
Nchi gani hiyo?
China hiyo, lakini poti za vijijini vijijini kule. Kwa kipindi kile bado niko kwa sababu ndo tunaingia, niko sijaijua hii ndo poti gani. Tumeingia kwa sababu tumeingia usiku.
Mwaka gani ilikuwa hiyo mnaingia China?
Hiyo 96 hiyo.
96 hiyo.
96. Ikabidi tukawa tunaondoka. Sasa sijui kuna mtu gani sijui alienda kule chumbani kwetu, anaona mlango upo wazi tu. Akaona wale mastro hiyo wamekimbia, kuja chini ile ndio wanatuona wale tunaondoka. Wakaanza kutukimbiza bwana. Walitukimbiza, walitukimbiza. Na sisi tukawa tunakimbia ile, tunakimbizana sasa mle ndani. Sisi tunapoenda kule hatupojui, unajua kule labda ndo mlango wa kutokea nje, tunakwenda unaambiwa kwenda mbele, unaona geti lile. Tufika mbele geti kule, ndo mwisho wetu ukawa umefika hapo. Yani walipokuja wale tena wakatuokota tu kama nyanya tu. Wakatuokota wakaturudisha huko kwa kapteni. Kapteni mwenyewe alikuwa Russia, yani bonge la mtu mkubwa sana, yani ana mwili mkubwa. Akatuambia nyinyi vipi mnakimbia melini wakati my crew they give you food, they give you everything, sijui nini. Anatuambia crew wangu, Crew wangu anakupeni kila kitu, chakula nini.
Mnapata kila kitu yani.
Tukamwambia mzee, si hatujapata chakula humu, sisi tunataka maisha, yani sisi kama vipi tuache tu hapa hapa China, sisi tutaishi. China sasa, China South Africa wapi pazuri? Tukamwambia hapa ndo pazuri, sisi tunaona hamna, bora hata mngeishi kule South Africa kuliko mnakuja huku China mnataka kukimbia nyinyi vipi bwana? Wakatufungia mle ndani, wakafunga tena mlango. Wakawa sasa wanatuwekea na mlinzi mlangoni pale. Yaani hiyo tena hamna kutoka yani. Tunawekewa na mlinzi pale mlangoni. Basi meli ikakaa pale kama siku 3 hivi. Kama siku 3 4 hivi nakumbuka ile. Kutoka pale tukaenda poti nyingine na vile vile pale pale China lakini. Kama muda wa siku 2 hivi tulipotoka pale. Tukaenda kule sasa tukawa tena tunawekewa mlinzi tena hatuna uwezo wa kukimbia.
Okay.
Yaani lakini meli ikitoka ikiwa baharini tunaachiwa. Sababu si unajua humu hawawezi tena wakakimbia, tunakuwa tunaachiwa mule. Tunafanya mambo yetu, tunatembea nini nini, unajua humu hawezi akakimbia, atakimbilia wapi? Tulipotoka pale tukaenda poti nyingine ile ya mjini mjini kidogo. Tulipotoka pale ile poti nyingine tumekaa kama siku 3 hivi. Pale tulipotoka pale tukaenda South Korea, poti moja inaitwa Busani. Busani pale South Korea pale tumekaa kama wiki nako. Tumekaa pale, tulipotoka pale ndo tukaanza tena safari. Kumbe ile meli ilikuwa na ruti Ya South Africa. Yaani nazunguka miezi mitatu minne narudi tena South Africa.
Tena.
Kwa hiyo wakaona hawa bora turudi nao tu South Africa. Kwa hiyo ina maana wakazunguka na sisi tukaanza tena safari ya kurudi tena South Africa. Tukarudi tena South Africa mpaka sehemu moja inaitwa Richards Bay.
Mm.
Richards Bay pale. Tulipofika Richards Bay pale tukaitwa pale, wakaitwa migration kwa sababu tayari walishafika pale, wakaitwa migration wale.
Mm.
Migration wakaja pale wakatuchukua.
Mm.
Walituchukua na ndege nani, walitupata na helikopta kwa sababu haijafunga besi pale ile meli.
Mm.
Ilifunga tu kule tu Anchorage kule. Tukapatwa na helikopta pale, akashuka migration hiyo na kamba, na sisi tukaja tukachukuliwa. Tukafungwa pale na kamba, tukapandishwa juu ya helikopta ile, tukaenda zetu kule kwenye ofisi zao za migration base kule.
Mm.
Tulipofika kule nini, washawakabidhiana wale. Ikabidi sasa tulipotoka pale sasa hiyo tena tukapelekwa tena nini jela Westville pale pale Durban, tumerudishwa tena jela ni Westville.
Jela. Aha.
Tumeingia tena jela da, kaona du, yaani baada ya tupeleke hoteli wanatupeleka tena jela, yani walivyokuwa nini wale watu, wakati wao hela washapewa nini kila kitu za kutuhudumia sisi, lakini tukaona kweli da, maisha ya kibaharia haya bwana, yaani hela zetu tunadhulumiwa, wakati wao yaani wanaambiwa bwana, watu mtaenda kuweka hoteli hivi na hivi, lakini wao sasa hizi hela wanakula wanakupelekeni jela.
Mm. Mm.
Basi tukakaa pale kama siku 4 hivi 5 hivi tumekaa pale.
Mm.
Tunasikilizia tuje kuitwa pale, sababu mara nyingi sana watu mnakuja na meli pia mnakuwa mkai sana, kwa sababu asi hauna kosa lile la nini, labda kusema labda kosa la wizi nini, kusema labda unasubiri kwenda mahakamani, hamna.
Mm. Mm. Mm.
Wewe pale unasubiri kesi zako za immigration cases.
Mm.
Kweli tukakaa pale kama hizo siku 5 6, tukaja tukaitwa pale. Tukaitwa pale tukaja tukagewa, tuligewa randi si 600 600 ile kila mtu.
Mm.
Ila South Africa. Tukachukuliwa pale ndo tukarudishwa tena Bongo.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam ya mjini.
Kula vitumbua vya moto.
Kuja kula vitumbua vya moto.
Mm.
Tulipofika hapa na maana tumekaa, mimi hapa nilikaa sijakaa sana tena.
Mm.
Kufika hapa nilikaa kama siku 5 hivi. Nikaondoka tena.
Mm.
Kama siku 5 hivi nilikutana na washikaji zangu hapa wengine, na walikuwa wanataka kuondoka, kwa hiyo nikaondoka nao tena.
Mm. Mm.
Nikaona hata sijakubali bado, sijalizika, sijakata tamaa, nikaona ngoja nikajaribu tena.
Hujakata tamaa. Mm.
Ndio hiyo nikaondoka tena. Ikaenda tena sasa, hiyo ilikuwa 97 hiyo. 97 hiyo ilikuwa.
Mhm.
Nikaenda tena. Kwenda tena sasa hiyo tena ndo nimeenda kuishia South Africa hiyo.
Mm. Umeenda kuukita.
Hiyo tena nimeenda kulikita tena South Africa hiyo.
Mm.
Hiyo tena ndo nafanya fanya mambo ya nini tu ya ajabu ajabu tu. Mambo ya ukabaji nini nini nini, kwa sababu si unajua ukishakuwa mvutaji madawa, mambo yote wewe unafanya tu.
Mm. Unapitia nini?
Unapitia ili mradi upate mambo yako yani, unafanya ukabaji, unafanyaje hivi na hivi, wizi wowote ule unafanya tu.
Mm.
Ili mradi upate nani. Kwa hiyo hiyo nikawa nimekaa sana muda mrefu. Nimekaa nimejisahau tena hata kwenda kupanda meli.
Mm.
Nikawa tena mambo yale tena nimejisahau tena kwa sababu ya madawa tena yashaniteka, yashaniingia ina maana.
Ashakuingia ubongo, ushaingia kreki tayari.
Ubongo ushaingia kreki. Kwa hiyo yani da nimekaa kwa muda mrefu mpaka 2010.
Mm.
Ndio nikaja tena nikakamatwa tena na kesi ya wizi. Kesi ya wizi nikaenda tena jela.
Mm.
Nikaenda tena jela sasa, ile nikafungwa kama miezi 3 hivi nilifungwa.
Mm.
Nilipofungwa mara nyingi kule ukifungwa sasa South Africa ile sheria yao walivyoanzisha, na maana ukishafungwa baadaye unakuwa tena wewe uachiwi pale.
Mm.
Lazima urudishwe kwenu.
Mm.
Ndio hiyo nikarudishwa tena 2010.
Mm.
Nikaja kurudi hapa.
Nyumbani ndo nilipofika nyumbani tena hapa nako vile vile nikaingia tena kwenye madawa basi da ndo nimejisahau kabisa tena hata mambo mengine nikawa tena hapa nilipoingia kwenye madawa hapa nyumbani sasa kilichokuja kunisaidia ndo hii methadone
Okay. Kwa baada ya kurudi huko tena ndo kafika hapa Bongo, ndo basi na South Africa tena, huja tena South Africa.
kwa muda mrefu. Sijaenda tena ni kwa kipindi hicho, yani ndo haya madawa yamekuwa yameniathiri tena, ina maana yani nikawa nimejisahau kabisa yani tena navuta tunaamka unavuta basi unaona siku zinaenda, unaamka unavuta siku zinaenda.
Yamekuathiri.
Maana yake nimekuwa tena sina mbele wala nyuma yani. Umeona maisha yani yamekuwa maisha yenyewe magumu upande wangu yani, ina maana nakuwa nashindwa hata jinsi gani yani nitafanyaje yani, kwa sababu nishajisahau kwenye nani madawa ndio mpaka sasa hivi yani unavyoniona hapa
Uko methadone.
ndo kama hivi nipo methadone kidogo sasa hivi methadone imenisaidia kama hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu kidogo ndio hivyo, japo bado maisha hayajanani, lakini kuhusu upande wa madawa ina maana tayari nishatoka kwa sasa hivi yani.
Okay. Okay, sawa sawa. Haya, ndugu zangu wadau wa kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni ya leo, nilimvamia kidogo mzee wangu, bado hajajipanga vizuri kukumbuka yale matukio yote ya nyuma, lakini next time atajipanga vizuri ili kuweza kukumbuka matukio ya nyuma jinsi yalivyotokea, kwa sababu najua nimemshtukiza tu leo bwana, ambaye tufanye kipindi leo. Sasa na yeye hajajipanga kusema kweli. Unajua kwenye kutoa story lazima kidogo ujipange, ukumbuke vitu vingine, uvifikirie, uvilete kwenye tafsiri yako ya mbele, mambo yaende. Kwa hiyo inshallah next time tutaweza kuja kupiga tena story na mzee wetu ili kutupa story vizuri kabisa, tukamwacha tukampa muda tupige story vizuri za jela jinsi ilivyokuwepo na nini na nini, mambo kibao na mambo mengi, sema ndio hivyo tumemshtukiza kusema kweli leo, hata mwenyewe nimeona. Kwa hiyo msisahau kusubscribe pia, msisahau kuchoose na kucomment pia. Labda mzee wangu unazungumzia vipi vijana ambao hawajaingia bado kwenye masuala ya uraibu ya madawa ya kulevya, unazungumza vipi kuhusu vijana ambao Gen Z?
Yaani naona wakae nayo mbali sana vitu hivi, kwa sababu hivi vitakuja kuwafanya maisha yao ya mbele yani yawe wasi survive yani kwa mambo yao labda masomo au nini nini, yani naomba yani hivi vitu yani wakae navyo mbali sana, kwa sababu sisi ndio umetufanya paka maisha yetu paka leo yani tuwe kama hivi yani. Madawa
Madawa ya kulevya.
madawa.
Kwa hiyo madawa ya kulevya ni mabaya kusema ukweli. Kwa hiyo mnatakiwa vijana wengi muepukane nao madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya yanaingiliana na masuala ya pombe, masuala ya sigara, masuala ya bangi, kwa sababu mwanzo wanasemaga siku zote katika Mtume anasema yani mama wa maasi yote ni pombe. Yaani ukisha kunywa pombe basi ndio utafanya vitu vingi. Maasi yote yanatokana na pombe. Kwa hiyo utaingia kwenye madawa ya kulevya, utaingia kwenye masuala ya kuvuta bangi, utaingia kwenye masuala ya mengine hayo. Kwa hiyo tujitahidi kwamba tuache kunywa pombe, tujitahidi kuacha kuvuta sigara, maana sigara kwa vijana wenzetu inaweza kaikaunga kwenye sigara, kaikaunga kwenye bangi. Kwa hivyo tuepukane navyo kusema kweli. Sina cha ziada. Namba zetu za kucheki ni zile zile 0713 21 24 34 na namba yetu ya Voda pia ni 0756 21 24 35. Hizo ndo namba za kuweza kujoin na sisi pia. Kwa leo tunaishia hapa. Next time tutajipanga vizuri na mzee wangu ili story yake hadisie vizuri, kwa sababu leo nimemshtukiza. Kwa hiyo tutapiga story vizuri zaidi. Sina cha zaidi, tunasema kwa herini, tunaishia hapa.